Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Mikono ya Wanawake ambacho kinakupa fursa ya kukutana na wanawake mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakituhamasisha, wakitufundisha, wakitupatia ujuzi wa masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakituletea tija sisi kama wanawake. Mimi ni Nyamiti Kayora na leo nipo na mama mwingine, mama jasiri, mama mchapakazi, mama ambaye ameweza kujiwekeza katika suala zima la ushonaji. Karibu sana mama katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji angependa kukufahamu wewe hasa ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Violet Wende Lunogelo au Mama Nana, kama duka linavyoitwa Nana Fashion.
Ndio. Aha.
Nana Fashion ni jina la mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Tula Nana, kwa hiyo kifupi chake ni Nana.
Ndio. Aha. Nana Fashion. Wazo la kuanzisha biashara hii ama mradi huu wewe ulilitoa wapi? Ama kuna mtu alikuvutia ama ulikutana na kikwazo labda wakati ukienda kushona nguo kwa mafundi, ama ilikuwaje mpaka ukaja na wazo hili na hatimaye leo tunaona una ofisi kubwa namna hii?
Asante sana. Kwa kweli wazo la kuanza kitu kama hiki, biashara hii ni kitu ambacho kipo, wanasema wazungu inborn, kwamba mama yangu alikuwa ni mwalimu wa chuo cha walimu ambaye alikuwa anafundisha mambo ya needlework na cookery.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tukimuona akishona na sisi tulianza kushona tukiwa bado wadogo, darasa la tatu nakumbuka tunashona vitambaa.
Ndio.
Aliponunua mashine yake ya kwanza ya butterfly akikanyaga na sisi tunakanyaga. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa nikiona ndani ya nyumba, mama anafanya na mimi nafanya. Kwa hiyo by the time nafika darasa la saba, nakumbuka kabisa tulishona nguo nyingi sana, mama alishona za watoto wa chuo, na mimi nikapata nguo yangu hapo ya kama zawadi, maana tulikuwa tunakaa jioni kumsaidia kufanya hema.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo na mimi nikawa natamani kwamba na mimi niwe nashona.
Ndio.
Lakini kitu kingine kilichokuwa kinanihamasisha, nafikiri nilikuwa nikiwaona wale wasichana wakivaa zile nguo baada ya kushonewa wanapendeza, basi na mimi natamani nipendeze kama wao.
Ndio.
Kwa hiyo ikatokea hivi, yani nikawa nakuwa napenda kujiweka, kutengeneza kitu, hata nikiachiwa nguo unakuta naimodify alafu naanza ndio naivaa. Kwa hiyo imekwenda hivi, imekwenda hivi mpaka nimemaliza shule, nimeolewa, nimeanza kazi, lakini bado mambo ya ubunifu na nilikuwa napenda sana kama unavyosema kubuni.
Ya ushonaji, ubunifu yapo.
Nilikuwa napenda sana kubuni.
Ndio.
Yeah.
Aha. Haya, Mama Nana yeye amezaliwa akakuta familia inajihusisha na masuala ya ushonaji na ubunifu, akapenda akaanza shughuli hiyo. Rasmi kabisa ulianza mwaka gani ambapo sasa tunasema kwamba Mama Nana nilisimama mimi kama mimi nikaanzisha kwamba hiki ni kitu changu mimi, na ukaanza moja kwa moja mpaka hivi leo?
Nashukuru sana. Ya kweli rasmi, kwanza nilikwenda chuo, nilifanya wakati tulikuwa tunaishi Nairobi, na nilibahatika kufanya kazi. Wakati nafanya kazi ndio nikaamua kuwa na kwenda evening classes, kwenda kujifunza rasmi sasa kwamba niwe professional designer. Kwa hiyo nikaenda Evelyn College of Designing pale Nairobi, nikafanya kozi ya miezi 6.
Ndio.
Nilipomaliza pale huku naendelea kufanya kazi. Nilipomaliza pale nikaendelea kufanya kazi, nikaanza kushona kwa sababu mashine nilikuwa nazo. Mume wangu alininunulia mashine mapema, maana aliniambia tu wewe ni mtu unapenda sana kushona shona.
Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka mashine yangu ya kwanza kabisa baada ya kuolewa tumefika Uingereza, nilinunuliwa mashine Singer.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo nikawa naitumia ile mashine pale nyumbani. Sasa baada ya kutoka chuoni nikaamua kuacha kazi. Kwa hiyo nikawa nafanya nashona nyumbani. Tunashona wale marafiki zangu. Kwa sababu wakati tuko kazini, unajua mama tunapenda kushona. Kwa hiyo leo unatoka ukipata hela unaenda kununua kitambaa unapeleka kwa fundi. Rafiki yangu mwingine akaniambia, lakini wewe una mashine unapiga kwa nini usio unashona? Ndio hapo sasa kweli mimi naweza nikafanya. Kwa hiyo nikawa nashonea nyumbani. Wale marafiki zangu nawaeleza, wanakuja wanashona. Basi niliona kumbe inawezekana, nikatafuta mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo rasmi nilianza mwaka 1996. Ndio nilianza kushona rasmi kama biashara sasa. Ile kushona kama hobby iliisha sasa. Tukaanza rasmi ya tukaenda tukafungua, nikaenda nikafungua frame kule tunaita store, nikafungua store, tukaanza kushona.
Ukaanza biashara.
Yeah.
Mwaka 1996 ndio rasmi Violet ama Nana Fashion alianza rasmi shughuli ya kushona sasa kibiashara, kutafuta wateja kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato. Ulikuwa mwanzoni ukifanya kazi na ukishona sasa kama hobi, na baadhi tu ya watu wa karibu, marafiki pia ukiwashonea na kudesign. Ulikuwa unakutana na changamoto gani wakati huo, kwamba yawezekana kuna muda ulimwahidi mtu nitakupangua wakati fulani, na huku shughuli za kazini nazo zimebana, na ihali tayari ulikuwa ni mama wa familia, ulikuwa unawezaje hapo kuhakikisha kwamba mambo yako yote yanakwenda vizuri ili isifikie sehemu moja basi ikaonekana kwamba umekwama?
Ya kweli changamoto katika kazi hazikosekani. Kama nilivyosema kwamba baada ya kuona nafanikiwa napata wateja, nikaamua kutafuta fundi ambaye alikuwa ananisaidia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi asubuhi naamka, naacha kazi, nakwenda kazini, nikirudi fundi ameshona. Kwa hiyo kama na mteja namwahidi, okay, nguo yako itakuwa tayari leo, kweli leo anakuja anapata nguo, lakini siku nyingine unakuta umeacha kazi nyumbani, umeenda kazini, ukipiga simu unaambiwa fundi leo hajafika. Wewe kazi umeshaiacha kule. Na wakati huo ilikuwa simu za mikononi bado hazijaanza.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi ukae sasa. Unamwambia nini mteja? Unatafuta lugha ya kumwambia mteja. Kwa hiyo changamoto kama hizo hazikosekani, lakini tunazihimili.
Ndio.
Kwa mteja anayeelewa, maana mara nyingi unamwambia mteja kwamba njoo siku fulani for fitting, kwa ajili ya kufiti, sio kwa ajili ya kuchukua. Aje afiti nguo, aiangalie iko sawa, iko sawa, kuna marekebisho na nini turekebishe, alafu baada ya hapo sasa ndo nampa tarehe ya kuja kuchukua.
Ajihakikishe imekaaje, kuna sehemu panabadilishwa.
Yeah.
Mtazamaji, tupo katika kipindi cha Mikono ya Wanawake na nipo hapa dukani, ama tunaweza tukasema kiwanda kidogo, maana naona ni shughuli nyingi ambazo zinafanyika hapa ndani ya Nana Fashion, na tunazungumza na Mama Violet ama Mama Nana Fashion ambaye ndio anatuambia jinsi gani yeye aliweza kutoka huku chini na mpaka hivi sasa amejizolea umaarufu katika swala zima la ubunifu pamoja na ushonaji. Kumekuwa na malalamiko mengi kwamba mafundi wamekuwa wakichelewesha nguo za wateja, ama nimeleta mshono fulani lakini sio ule ambao nilitarajia kuupata. Ingawaje wewe umekwenda umesoma kabisa chuoni kwa ajili ya kuwa na ujuzi wa kudesign, lakini pia kuna watu ambao wanakusaidia, umeajiri pia wafanyakazi wengine, mafundi wanakusaidia. Wewe hujawahi kukumbana na changamoto kama hiyo? Na kama ulishawahi kukutana nayo, unafanyaje ili kuhakikisha jina lako la Nana Fashion liendelee kuwa juu na usiweze kuporomoka ama kushuka viwango vile ambavyo wewe umejiwekea na umejitengenezea kwa muda mrefu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza, jambo la kwanza, kuwa mwaminifu. Kazi kama hizi ni kweli mafundi tuko wengi na kila mtu ana tabia yake.
Ndio.
Lakini jambo ambalo mimi nalifanya ninapopokea kazi ya mtu, anaposema analeta kitambaa chake au amechagua kitambaa kutoka hapa, anataka ashonewe. Unataka kushonewa nini? Ulipokuwa unakuja unaleta kitambaa, lazima ulikuwa una kitu unafikiria.
Ndio.
Atakaponiambia alikuwa anafikiria kitu fulani, basi na mimi namsaidia hapo kuongezea. Labda hapa tufanye hivi kutokana na wewe umbo lako lilivyo, usishone nguo ya namna hii. Ukamsaidia ukamshonea nguo kutokana na umbo lake. Maana mwingine anaweza kama ameona tu nguo huko, mtu amevaa akatamani naye akaja kutengenezewa kama hiyo.
Ndio.
Matokeo mwisho wa siku akakwambia, akaja kuchukua nguo akakuta haijampendeza kama ilivyompendeza yule aliyemuona. Kwa hiyo cha kwanza lazima nijue mteja anataka nini.
Ndio.
Nikishajua anataka nini, na mimi najitahidi kumsaidia ili apate kile alichokuwa anakitaka. Ukifanya namna hiyo mtaelewana na mteja.
Ndio.
Lakini ukimfanyia mteja kitu ambacho yeye hakuwa na wazo nacho, obviously siku ya mwisho atakapokuja kuchukua atakwambia mimi hiki sikuitaka. Kwa hiyo mara nyingi tunajitahidi sana kujua mteja anataka nini, umsaidie ili hata atakapokuwa anaondoka anakuwa na picha kwamba atakaporudi nguo yangu itakuwa ya aina fulani. Swala la muda, mara nyingi huwa napenda kuambia watu wiki moja, wiki mbili.
Ndio.
Na najitahidi sana ile wiki moja. Kama nakuta kwamba kuna kazi ambayo sitaweza kumeet deadline ile siku ambayo nataka kuja kuchukua nguo, namwambia wiki mbili. Na mara nyingi najitahidi sana nguo kufikia. Tena napiga simu kabisa, bwana karibu, nguo yako iko tayari. Njoo karibu for fitting.
Ndio.
Namwambia kabisa karibu uje ufanye fitting. Tukifanya namna hiyo unakuta ile changamoto ya mteja kwamba amekuja amekuta nguo yake bado, amerudi amekasirika, inakuwa hakuna.
Ndio.
Lakini usipomweleza mtu kiuhakika kwamba nguo aje achukue siku fulani, alafu akaja akakuta nguo haijawa tayari, lazima atagafirika.
Na vitu gani vingine ambavyo unavifanya hapa ndani ya Nana Fashion tofauti? Naona kuna vitambaa, naona kuna nguo zimeshonwa, kuna vitu vingi. Ni vitu gani hasa ambavyo unavifanya?
Hapa Nana Fashion tunashona nguo za kila aina. Tunashona nguo za kwamba tuna mashati ya wababa, tuna nguo za mama, na nguo zimetofautiana. Kuna nguo za, kuna wanasema office wear, kuna nguo casual, kuna nguo za kuvaa kwenye occasions. Vile vile tuna mabegi ambayo tunashona kwa kutumia vitenge na vitu kama hivyo, suruali, sketi za wamama, zote tunatengeneza. Tuna vibegi vidogo wanaita toilet bags kwa ajili ya kuwekea vitu vidogo vidogo, mama anaposafiri anaweka kwenye begi lake. Vyote hivyo tunavitengeneza. Vile vile tuna darizi, tuna mashine za kudarizi kama hii hapa ni mashine ya kudarizi. Kuna nyingine tutakwenda huko kiwandani utaona inaitwa chain stitch, na yenyewe tunaitumia. Kwa hiyo tunashona na tunafanya tunadarizi vile vile.
Ni kazi ipi ambayo huwa inakuia ugumu wakati wa kutekeleza majukumu yako? Yawezekana labda ni utengenezaji wa pochi ama kuna aina fulani ya nguo inakuia ugumu kwamba inakuchukulia muda mwingi sana katika kuhakikisha ya kwamba unafikisha kile kiwango ambacho unatamani kifike, ana ubora ule ambao unahitaji mteja aupate, basi aupate kwa kiwango hicho.
Kweli sijaona nguo, kwa sababu sema kama ni skirt suits tumekuwa tukizishona, labda makoti ya wanaume yale ndio kidogo yanatuchukulia muda, kwa sababu hatuna uzoefu, tuna uzoefu lakini sio kupitiliza kama hizi nguo nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi hata fundi ninapompelekea inamchukua muda, anashona kwa awamu, anashona, anaiangalia, tunaifiti kwenye dami haya madami kama haya, tunaona kuna tatizo fulani, tunaitoa, tunairekebisha tena, basi mwisho wa siku nguo inakuwa imekamilika. Yeah.
Umeajiri watu wangapi katika kiwanda chako hiki kidogo ama katika eneo lako hili la Nana Fashion?
Aha. Mimi kwa sasa hivi na mafundi wawili. Na mafundi wawili, kwamba na fundi ambaye anashona na fundi ambaye anadarizi.
Ndio.
Lakini kazi zinapozidi tunaongeza mafundi. Kwa hiyo na mafundi wawili kama na mimi mwenyewe. Yeah.
Na ni wa jinsia gani?
Aha, mafundi wangu ni wa jinsia ya kiume.
Kwa nini umependelea kuweka jinsia ya kiume na haujaamua kuwa na fundi wa kike? Yawezekana kuna siri nyuma yake tuweze kuifahamu.
Hapana, hakuna siri yoyote. Imetokea tu kwa sababu mimi mwenyewe nipo na nimebezi zaidi kwenye nguo za kike.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niliona niwe na upande mwingine ili tuweze kusaidiana mawazo, especially kwenye nguo za kiume.
Aha.
Lakini sikuwa na sababu yoyote. Kwanza ningependa sana kupata fundi mwanamke, lakini niko na dada ambaye ananisaidia na yeye ni fundi, anatusaidia vitu vidogo vidogo, tunasaidiana kufanya finishing na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini wale nao kufanya nao kazi rasmi ni wa kiume.
Aha. Kuna mafanikio yoyote ambayo umekwisha kuyapata na unajivunia tangu umeanza rasmi kazi mwaka 1996?
Mafanikio yako mengi, mafanikio yako mengi kwa kweli. Tunasaidiana. Mimi ni mama wa watoto wa shule, watoto, mama wa watoto wanne.
Ndio.
Ya watu ni wazee, watoto wameshakuwa wakubwa sasa hivi. Kwa hiyo tumekuwa tukisaidiana na mume wangu, tunachokipata tunasaidia ndani ya nyumba, tunanunua vyakula, matumizi ya nyumbani, kwamba yeye baba namwacha yeye anaendelea na mambo makubwa makubwa kama ada na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ya vile vile tuna mimi na wenzangu huwa tunasaidia watoto yatima. Tuna kikundi chetu tunakiita New Hope Vision.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunashona mashati kwa ajili ya watoto yatima, tunanunua vitambaa tunaleta hapa tunashona, tunapeleka watoto yatima. Mimi nao ni mafanikio makubwa sana.
Kwa hiyo ni kama vile vile tunaweza tukasema pia ni sadaka ambayo umeamua kuitoa kupitia Nana Fashion.
Sadaka ya exactly.
Kuna changamoto pia ambazo uliwahi kuzipitia? Kuna wakati ukasema, kwa nini niliamua kuja na Nana Fashion? Na kuna wakati mwingine unatamani, hebu nipumzike kidogo, lakini ukiangalia mazingira na ni kazi ambayo unaipenda na umekwenda kabisa ukasoma, unaona hapana, ngoja niendelee kusonga mbele.
Changamoto kweli ni nyingi tu. Changamoto ambayo mimi sitakuja kuisahau Wakati nimehamia hapa kutoka Nairobi, nilikuja nikiwa na matumaini makubwa sana ya kuendeleza hii kazi nikiwa hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaja nikatafuta frame pale Sinza, nikalipa, nikatengeneza vizuri tu, nikaanza kazi. Lakini sasa kilichokuja kunisumbua, fundi nilitoka naye Nairobi, tukaja tukaanza kazi, tukawa tunafanya, standard yetu ilikuwa ni ya juu sana.
Ndio.
Mtu akija akiona anauliza nguo tunashona, tunaambia tunashona. Haamini, anafikiria ni ready made.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta watu wanaogopa kuingia dukani kwako, wanafikiria labda ni nguo special, mwenyewe anasema special. Kwa hiyo hawaingii kushona. Wanataka umuone fundi amekaa pale kibarazani, anashona, ndio anaamini.
Ndio, anashona.
Lakini wakikuta umepanga hivi, sijui nguo zimekaa, anaona sio. Lakini sasa ikawa mwisho wa siku kodi ile ilipokwisha, yule mwenye pango akaamua kutupandishia kodi kutoka 180,000 anataka tumlipe 200,000, 250,000.
Ndio.
Ilikuwa ni sehemu kubwa. Mimi kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa sana, basi sitakuja kuisahau. Kwa sababu nilitegemea kwamba sasa mwaka umepita, mwaka unaofuata sasa ndio nianze kukazana sasa kutafuta wateja na nini, kwa sababu at least watu wameshaanza kupajua.
Ndio.
Lakini sasa huyu anakuja anapandisha kodi kwa kigezo tu kwamba nyinyi mnapata pesa, mbona mna nguo, mbona vitu vyenu vizuri.
Ndio.
Yaani hilo liliniumiza sana. Lakini mwisho wa siku nikasema hapana, hii sio sehemu moja tu ya kufanya kazi, ziko sehemu nyingi tu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kutafuta sehemu yenye bei rahisi. Nikahama pale nikaenda kuhamia Mwenge. Mwenge pale nikafanya tena kwa mwaka mmoja, nikaona mwisho wa siku, mbona mimi nafanya kazi hapa? Wateja wangu sio hawa hawa wanaopita.
Ndio.
Wateja wangu nawapata kutokana na kazi ninazozifanya. Nikikutengenezea wewe nguo moja, ukienda kule wewe unaletea wateja wengine 10. Hivyo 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 mpaka nikabahatika nikawa nimepata kazi ya kutengeneza uniform za hoteli moja iko mjini, labda nisihitaje, lakini ina branch mpaka Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunawashonea wale uniform. Tumewashonea kama miaka 4 mfululizo. Tunawashonea za hapa Dar es Salaam, kule Kigamboni mpaka kule Zanzibar. Sasa nikasema basi haina haja ya kuwa na kodisha. Kwa hiyo nirudi tu niende nikafanyie nyumbani, kwa sababu na nyumbani nina nafasi kubwa. Kwa hiyo baada ile kodi kuisha, nikafunga, nikaamua kuhamisha kila kitu nyumbani. Changamoto niliyoipata nyumbani, nafasi ilikuwa ndogo. Kwa hiyo ikabidi mashine zangu nyingine nizifunge.
Ndio.
Lakini nikasema hii sio shida, tutapambana tu. Tukaendelea kufanya kazi hivyo hivyo taratibu taratibu taratibu. Lakini ikafika wakati, unajua nyumbani ni nyumbani, mambo yanakuwa mengi hiki hiki. Kwa hiyo na wateja wakawa wanaona shida kuja mbali, okay, unawafuata lakini bado, lakini wale wa hoteli nilikuwa naendelea kuwashonea. Kusema kweli, ilifika point nibaki na fundi moja. Nibaki na fundi moja na yeye anakuja kwa kusuasua. Kwa hiyo baadaye nikaamua nikafunga. Ila ukiniita kwamba mama Nana na nguo ya kushona, nakuja mbio mbio, lakini sikwambii kwamba kule nyumbani sina kitu.
Ndio.
Kwa hiyo nikafanya hivyo kwa kama miezi 6 hivi. Nikasema hapana. Hivi kwa nini? Hii ndio kazi yangu. Hii ndio kazi yangu. Hebu nifanye nini? Nisikodishe tena. Nina sehemu kubwa sana hapa. Naweza nikaweka sehemu yangu ya kushona. Kwa hiyo hapo ndio nafikiri ile changamoto ya kukodisha ndio ilinipa wazo sasa la kufanya
la kuja kufanya kazi nyumbani.
Basi tukatafuta pesa na mume wangu, tukatengeneza hapa na tukaanza kazi hapa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Rasmi hapa ulianza mwaka gani hapa nyumbani?
Hapa rasmi tumeanza mwaka 2021, mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2019.
Ndio mkaanza rasmi hapa nyumbani.
Ndio tukaanza rasmi hapa. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunafanyia, lakini unajua pale nyuma pana sehemu tulikuwa tunafanya chumba kikawa kidogo, tukaamua garage tukaiconvert, tukaitengeneza vizuri, tukawa tunashonea huko. Na wakati mwingine kazi ikizidi pale garage palikuwa padogo, kwa hiyo inabidi mafundi watoke nje, kwa sababu uzuri mashine niko nazo. Kwa hiyo mafundi wanatoka hapo nje, tunashona, basi tunapeleka kazi zetu, inaendelea. Lakini rasmi hapa tumeanza tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2019.
Soko lako sasa hasa likoje? Unapataje wateja wako? Mbali ya kwamba mtu akishona nguo ni kweli kabisa ameshonewa vizuri kapendeza, maana mimi mwenyewe Shona nguo moja hapa, na pia nimepata watu wanauliza umeshona wapi hii nguo. Licha ya hiyo kwamba mtu mmoja mmoja anaposhona nguo unapata wateja. Soko lako hasa na wateja wako wakubwa, wewe unawategemea kutoka wapi ama unawapataje?
Soko langu hasa nalipata kutoka kwenye mitandao na mimi mwenyewe.
Ndio.
Mimi mwenyewe nasema mdoli anayetembea, kwamba nikivaa nguo Nyamiti anaipenda, basi akisema anaipenda mimi nimeshona mwenyewe kweli, ndio kanishonee, nakuja namshonea, nikimpelekea Nyamiti naye ataleta na mwingine na mwingine, basi tunaendelea namna hiyo.
Ndio.
Lakini zaidi kwenye mitandao huku tukishashona tunatuma, basi watu wanaona, wanatuulizia, tunawashonea. Kanisani na wateja wengi sana kanisani kwetu, wakiona wanapenda, basi tunawashonea. Yeah.
Mbali na hilo, kuna soko lako kwamba limetoka mpaka nje ya nchi ama ni hao wateja tu wa hapa ndani ya nchi?
Hapo sasa hivi kwa kweli soko langu ni hapa hapa Tanzania. Nilikuwa na wateja ambao nilikuwa nao Nairobi, niliendelea kuwashonea, lakini baada ya muda changamoto zikawa zimetokea za usafirishaji, za malipo, kwa hiyo soko likafa. Kwa hiyo zaidi soko langu ni hapa hapa Tanzania.
Tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Mimi ni Nyamiti Kayora, niko na Nana Fashion ambaye tunazungumza naye kupitia kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Ni nini wito wako kwa wanawake wengine hasa ambao wanajihusisha na shughuli kama yako, na hata yule mwingine ambaye bado ana sita sita, inawezekana naye anakumbana na changamoto kama za kwako kwamba kodi na nini, lakini inawezekana nyumbani naye ana eneo kubwa. Wewe ambaye umethubutu, kazi zako unafanyia nyumbani na bado unaendelea kupata wateja.
Wito ambao napenda kutoa kwa wamama wenzangu wanaofanya shughuli kama hizi, kwanza kujiamini.
Ndio.
Pili, at least anapoanza kufanya shughuli kama hii awe na yeye mwenyewe ana idea. Maana kuna wakati mwingine tunapata kweli changamoto na hawa wasaidizi wetu. Siku na umemwahidi mteja nguo siku fulani uje uchukue nini, ndio fundi haonekani.
Anaugua.
Fundi ameugua ghafla.
Ndio.
Sasa kama huna idea na wewe mwenyewe kitu kinafanyikaje, basi kazi inalala. Lakini kama una idea, at least unafanya pale unapoweza kufanya, at least ili mteja asigafirike. Chama anasema mteja ni mfalme.
Ndio.
Kuhakikisha kwamba humgafirishi mteja saa zote, pamoja na kwamba sisi ni binadamu tuna mapungufu yetu, lakini mteja ni mfalme. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamtunza mteja, na ukimtunza mteja biashara yako inakuwa, kwa sababu yule mteja anakuwa na imani na wewe, anakutangazia na yeye biashara yako. Kwa hiyo wamama wasikate tamaa. Swala la mapango sio lazima uende ukapangishe, kwa sababu unapoenda kupangisha unaenda kupanga kwenye frame, wakati hujajua hata hiyo faida utaipata namna gani. Kwa hiyo ina maana kwamba unampatia mwenye pango frame. Kama una sehemu yako nyumbani, siku hizi kuna mitandao, weka nani kazi yako, fanya, tangazisha. Kwa sababu unapotangazisha kwenye mitandao, wengi hata wa Mbeya sio wapi atakuona.
Ndio.
Sio lazima mtu apite hapo nje. Ndio. In fact kama siku hizi hatutegemei watu wa kupita. Watu wengi wanapita hapo wanaona duka, sasa mbona duka kubwa hivi imeliweka sehemu kama hii, mnapata wateja kweli? Ndio tunapata, kwa sababu tunatumia mitandao zaidi. Kwa hiyo mtu asikate tamaa. Anza na kile kidogo ulichonacho. Hata kama utatoka barazani utaendelea kushona, lakini mwisho wa siku utafanikiwa kupata kile ambacho unakihitaji.
Una mpango wa kuanzisha chuo cha ushonaji hapa nyumbani kwako? Maana wewe tayari ni mtaalamu, umesoma, ina maana una ujuzi. Una huo mpango?
Wazo hilo kweli niko nalo, nashukuru sana mmeniulizia. Wazo hilo niko nalo, lakini mimi ninachowaza sio kuanzisha chuo, kwamba napenda nianzishe kitu kama VETA kwa ajili ya kuwasaidia wadada.
Ndio.
Maana wengi wanapita hapa kiona na mama unafundisha, naambia kwa sasa hivi sifundishi, lakini baadaye na sisi tutakuwa tuna sehemu ya kufundishia. Tuna sehemu kadogo mahali ambapo tunafikiria tutaweka ili tuweze kuwasaidia wadada wadogo wanaotoka shule, wanaweza darasa la 7, hawana pa kwenda, wanahitaji kujifunza kushona.
Ndio.
Basi waje tuwafundishe kwa gharama kidogo, yani kama kuwasaidia.
Atakayehitaji kupata msaada wa utaalamu zaidi, yawezekana ni mama anayejishughulisha na ushonaji, ama atakayehitaji kufanyiwa designing yoyote ya nguo, yawezekana na sherehe yake maalum, atakupataje Nana Fashion?
Nana Fashion tunapatikana, namba ya simu ni 0768820634. Hiyo ni ya Voda. Tuna Tigo 0715262878. Tuko kwenye Instagram Nana Fashion.
Niko kwenye Facebook vile vile natumia hiyo hiyo Nana Fashion. Yeah.
Nikushukuru Nana Fashion kuweza kushiriki nami katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Nina imani ya kwamba wazo hilo na nia hiyo ulionayo basi itaweza kuleta matokeo chanya, lakini pia nikupongeze kwamba unafanya, kwamba unaingiza faida, lakini nawe pia unaitoa ile faida kama sadaka kuweza kusaidia jamii ambayo kwa namna moja ama nyingine haijiwezi.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana kwa kutembelea.
Karibu tena wakati mwingine.
Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka hapo ndio tunahitimisha kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Natumaini mengi ambayo umeyapata kutoka kwa Nana Fashion na yawezekana yamekusaidia, pengine ni wewe unajihusisha pia na masuala mazima ya kudesign lakini ushonaji, basi unaweza kuwa umepata kitu gani ambacho kikakuongezea kipato ama kikakuongezea wateja na kukutoa sehemu uliopo sasa na kusogea sehemu nyingine. Mimi naitwa Nyamiti Kayora, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asante sana Yeuza Blyson kuweza kushiriki nami katika kipindi hiki pamoja na Aniva Mwongola. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.